Vigelegele kwa Mungu wetu wa zamani. Ni yeye ametujalia nafasi hii. Ni yeye Yesu wa uzima. Oh. Vigelegele kwa Mungu wetu. Ni yeye pekee Yesu wa uzima. Oh, ni nani, ni nani? Haleluya. Ni nani, ni nani? Haleluya. Oh, ni nani, ni nani? Ni Yesu. Magonjwa yanapona kwa jina la Yesu. Haleluya. Magonjwa yanapona kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi kama unaamini ni Yesu wa uzima aliyekujalia nafasi hii, utainuka, utampigia makofi ya juu, maana ni yeye pekee Yesu wa uzima. Nafasi amekupa, nafasi amenipa, ni kumsifu tu. Ni Yesu, ni Yesu, Haleluya. Ni nani, ni nani? Ni Yesu. Tunapata amani kwa jina la Yesu. Ni Yesu. Tunapata uzima kwa jina la Yesu. Ni Yesu. Ndoa zinafungwa kwa jina la Yesu. Ni Yesu. Oh, wa uzima na baraka ni nani? Ni Yesu. Tunapata amani kwa jina la Yesu. Ni Yesu. Hey, vigelegele kwa Mungu wa mwanzilishi. Ni Yesu wa uzima. Anatawala Mungu wa mwanzilishi. Amekupa uzima, amenipa uzima. Ilobaki ni kumsifu na kumtukuza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
Brothers and sisters,
leo ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi.
this is a Thursday, a day for prayers.
Mungu wa mama mwanzilishi ndiye ametupa nafasi hii ya kukusanyika pamoja.
God of the founder mother is the one who has given us this chance to gather together.
Si nguvu zetu, si kutaka kwetu, si kupenda kwetu.
Not our ability, not our willingness to come, not our love, God of.
Mungu wa ndiye amependeza tukusanyike.
He has been pleased that we may gather together.
Maana anasema wala msiache kukusanyika pamoja
Because he said, lest you forsake assembling together and having fellowship.
na kushirikiana, kwa sababu ibada kama hizo ndizo zipendezazo Mungu.
Because such a services are what pleases God.
Ni sadaka lakini yenye kupendeza Mungu.
These are sacrifice pleasing God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunapokusanyika hivi ni siku ya maombi.
So whenever we gather together this way, this is a day of prayers.
Mtumishi wa Mungu yeye huwa amepewa tayari maneno ya kutuambia.
The servant of God normally has been given the words to tell us.
Kwa hivyo tumekuja kwa maombi na mtumishi wa Mungu yuko tayari.
So we've come for the prayers, and the servant of God is ready.
Yeye Mungu amemtayarisha, amempa kile cha kuongea.
God has already prepared him. He has given him the word to speak out.
Sisi letu ni kumsikiliza.
Ours is to listen to him.
Amepewa nini?
What has he been given?
Amepewa nini?
What has he been given?
Tunasikiza yale ambayo Mungu amempa.
We listen whatever that God has given him.
Hata mimi nimesimama hapa, mimi sijui ataongea nini.
I standing here, I don't know what he'll pastor.
Pengine wewe unajua.
Maybe you know.
Mimi sijui ataongea nini.
I don't know. What will he speak out?
Wakati anapoanza kuongea ndo najua, oh, kumbe Mungu amemwambia aseme hivyo.
At the time he starts to speak, that's when I'll know so God has told him to tell us this.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo sote na tuwe watarajiwa wa neno lile linalokuja.
So all of us, let's be expectant of the forthcoming word.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuwe na kutarajia kitu kipya.
Let's be expecting something new.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kipya cha kuokoa, cha kuponya, cha kufariji.
Something new to save and heal and comfort.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hatuko hapa kana kwamba tuko hapa kwa kukusudia tu.
Because we are not here because we've determined to be here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni Mungu aliyetaka tukae hapa.
It's God who has wanted us to be here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusikize maneno ya hapa yatokayo kwake huyo Mungu.
We listen to the words from this place that come from him, God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe na ule moyo wa kusikiliza.
So let's have a heart to be receptive.
Mpe masikio yako, mpe nia yako, fikra zako, mawazo yako yaweke mbele yake yeye.
Lend him your ears. Lend him your mind, all your thoughts, all your imaginations. Direct unto him.
Usikilize yale atakayonena, atuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi amempa kunena nasi jioni ya leo.
You listen to whatever he'll minister. Let him tell us every word God of the founder mother has given him to speak to us this evening.
Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi.
So welcome the servant of God. You speak to us.
Haya ni masaa yako, karibu sana, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi aliyokupa jioni ya leo.
These are your hours. Welcome so much. You tell us whatever God of the founder has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana.
Welcome so much. Welcome. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
Namshukuru Mungu wetu
We thank our God
kwa kutupa tena jioni ya leo ya kukumbushana.
giving us again this evening to remind ourselves
Tulinda tangu jana,
He has protected us from yesterday,
tuokoa na kila lisilofaa,
saved us from all not worthy.
tumeiona jioni ya leo.
We've seen this evening.
Kumwambia Bwana asante.
We ought to tell the Lord, thank you.
Kwa mwingine ametamani,
One desired to be,
lakini ana hali zimemshinda,
but conditions have restricted him.
hakuwezeshwa kukusanyika pamoja.
He could not gather together with us.
Lakini wewe na mimi,
But you and I,
Mungu amependa tukusanyike pamoja.
God has loved to gather together.
Ni nafasi ametupa,
It's a chance he has given us
maana ametuona hatujakamilika bado.
because he has seen us not complete yet.
Ndio maana ametupa nafasi kujifunza kwake.
That's why he has given us a chance to learn from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena Mathayo yetu ile.
Read for us the book of Matthew.
Anasema amwendeaye Mungu
He says, one going to God
awe amechoka
must be tired first
na amesumbuka.
and suffered.
Anasema nitampumzisha.
He says, I'll give him rest.
Tusomee
Read for us.
Mathayo 11:28-29.
Matthew 11:28-29.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mzigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me, for I am meek and lowly in heart, and ye shall find rest unto your souls.
Mliosumbuka.
Those who suffered.
Mtu ambaye amefika mwisho mawazo yake.
One has got to the end in his imaginations.
Hapo ulipofika mimi sasa ni Mungu tu ndiye msaada wangu.
Where you are now, it's only God my relief.
Unamwomba huku uone kuna mahali pengine ni vile hujapafika,
You pray unto him at a time. You don't see there is any other area that you've not got to
ni vile hujakuwa na uwezo wa kupafika, lakini napo unaona pangekufaa
because you don't have the capacity to go to, that you feel it would have benefited you.
kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote.
Wholeheartedly, with all your understanding, my problem here, it's only Jesus.
Shida yangu hii ni Yesu peke yake ndiye aweza. Haleluya.
Hallelujah.
Atafanya kazi.
He'll work.
Kuna nyanya
There's a grandmother.
Leo analima vuli huko kwake huko.
Today she's farming in her home.
Na nyake Magdalene mama yake Zombo yule.
The grandmother to Zombo, the mother to Pastor Zombo here.
Huyo nyanya amesumbuka miezi juzi hapa.
That mother has suffered in the past.
Zombo yuko hola, niombeeni mamangu.
Zombo was in Hola, pray for my mother,
Hata akamhamisha akawa anaishi pale.
and moved her in his home.
Kila saa wahubiri wanaenda kuomba.
Every time preachers could go there for prayers,
Maana watoto wake wanasumbukia yeye manyanya.
because the children were suffering for their mother.
Wanampeleka huko, wanarudi naye. Nampeleka huko.
They used to move her around.
Mwisho wakaambiwa huyu ni sijui waende naye wapi sasa.
Later on, they were told to go somewhere, I don't know.
Nyanya akafika mahali akasema hawezi kweli.
The grandmother got to a point and said she could not be able to work.
Zombo wanasema ndugu zangu wanasema wanataka kumpeleka sijui wapi.
Zombo says, my siblings say they want to take her somewhere,
Na uwezo hamna.
and there's no capacity to do that.
Mwenyewe akasema mimi hebu sasa niacheni.
She said herself, for me, now leave me from here.
Mmefika mwisho Niacheni yale maombi wahubiri waniombee wale.
You've got to the end. Leave me for the prayers the preachers have conducted.
Mungu wa mama mwanzilishi.
God of the founder mother, God of missionary, the same God,
Mungu wa missionary. Huyo Mungu huyo niacheni nimtegemee, niregesheni nyumbani.
take me back home. Let me depend on God of the founder.
Niombewe niende nyumbani.
For prayers, then I go home.
Huyo ndiye tegemeo langu huyo.
That is my dependence.
Akapona pone, akaenda akaambua mahindi yake.
She was healed totally. She went and harvested her maize.
Amefika mwisho.
She got to the end.
Leo analima vuli huko.
Today she's farming in her home.
Akaenda na akapona na akashika jembe akaenda shambani.
She was healed, took the whole her grandmother.
Nyanya huyu kabisa. Uzima huu mpaka leo.
Very well even today.
Au mzee Zombo unasemaje? Ndio hivyo.
Zombo, what do you say? Okay, yeah.
Yako maneno mengi ya kushuhudiwa huu Mungu wetu anafanya.
There are so many things to testify our God doing here.
Nyanya huyo akapona, niacheni mimi ni kwa Mungu huyu.
That mother said, leave me in this God.
Mumefika mwisho wanangu.
You've got to the end, my children, fine.
Hati sijui mwatafuta pesa nipeleke wapi. Haya sasa endeni pumzike.
No, you go rest.
Mimi niacheni kwa Mungu wangu sasa.
Just leave me in my God here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Zi mpaka kesho.
She's well right now, even to the future.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwezi kumjia Mungu huku una nia mbili mbili, huku una maneno na elimu zingine za wataalamu, sijui za wakina nani.
You can't come to God double-minded. You have issues with you, with experts' voices recorded in you.
Wanasema tumbo ukisikia hivi huwa kuna hivi, mishipa ukisikia hivi huwa kuna hivi, na ni ufanywe hivi na ufanye hivi, ni sawa.
They say when you feel this way in your stomach, when you feel your veins this way, there's something, and you ought to do this and this is okay.
Sasa fuata hayo hayo sasa mpaka yafikishe mwisho hayo.
Now follow the same. It's until you get to the end of that.
Usiwe na elimu hizi na waja kwa Mungu nako
Don't have that knowledge and come to God at the same time.
hakuna kitu kitafanyika.
There's nothing will happen.
Haya yafuate mpaka huo umefika kingi.
Follow this till you get to the end.
Yesu anaokoa mtu aliyesumbuka na ambaye amelemewa na mzigo.
Jesus saves one who has suffered and who is burdened.
Mimi hapo ilipofika sasa ni Mungu peke yake.
To this point, now it's only God.
Hapo ndio Mungu anafanya kazi.
That's where God will work.
Huna sauti zingine hapo moyoni,
You don't have any other voices in your heart
wala elimu ya mwingine hapo moyoni.
or anybody's knowledge in your heart.
Ndio Mungu atafanya kazi sasa.
That's when God will work from there.
Haleluya.
Hallelujah.
Nyanya ndio huyo analima kwepo.
The grandmother is farming right now.
Hatunaomba kama mvua haijafika ifike, analima vuli huko.
She's farming right now.
Kunyeshe huko Mwangoloto mvua huko.
Let it rain in Mwangoloto.
Nyanya pande vuli.
The grandmother to plant.
Kama hukupata korokoro, enda kwa nyanya Magdalene
If you didn't get a tin of maize, go to Magdalene.
atakupatia debe moja.
She'll give you a tin of maize.
Ameregeshewa nguvu kwa Mungu.
She has been given the ability back from God.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema ni basi niacheni.
She said, you leave me.
Mmefika mwisho eh?
You've got to the end.
Sasa mimi nilikuwa nawaangalia.
Now leave me. I was just looking at you.
Haya niacheni sasa.
Now leave me from here.
Nirudi kwa Mungu wangu.
I go back to my God.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hayo yote yanafanyika ili mioyo yetu iwe thabiti kwamba Kristo Yesu hajabadilika.
So, all this is happening that our hearts may be certain that Christ Jesus has not changed.
Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Na usije kwake
And don't come unto him
huku umefika mwisho umekata tamaa. Mungu hafanyi kazi na mtu ambaye amekata tamaa.
at a time you've got to the end and despaired. God doesn't work with one who has despaired.
Unakuja tu maana sasa ufanyeje?
You just come because what else to do from here?
Ni uwe na hakika anaweza.
You should be certain he's able.
Mmoja akaenda kwa Bwana Yesu,
One went to the Lord Jesus,
lakini anaona huo ugonjwa wa mwanawe huo tangu utoto
but he's seeing his child disease from childhood
mpaka saa hii, waganga wamejaribu, wataalamu, hata wanafunzi wako, vimeshindikana.
to this moment. The physicians have tried, the experts, even the disciples too. It's not working out.
Wewe ukiweza neno la kutusaidia tusaidie.
If you are able then, anything to relieve us, give us.
Waenda lakini unashaka,
You go but doubting him.
waenda lakini unashaka, sijui kama itawezekana, maana unaona muda wa hiyo shida vile imekaa kwako
You go but doubting at the same time. I don't know whether it will be possible. Because you see the time you've been staying with a problem in you.
na vile imekithiri kwako,
And the way it's so serious with you.
miaka hiyo imekaa
All the years you've stayed with.
na kila juhudi umezifanya.
And all means you've gone to.
Wacha niende tu.
Now let me just go there.
Shaka.
Doubt.
Mungu hafanyi kazi.
God won't work.
Amwendeaye awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafuta.
One going to him must be certain that he is, and he rewards those who seek him.
Viko vitu husimama ndani ya mtu
There are issues that come to somebody's body
vikafanana kama havitaondoka.
and sound like they'll never leave one day.
Ingine ni kitu tunapimwa tu imani yako,
Maybe you are just measured the depth of your faith.
na kingine kimesimama pale ni Mungu anataka urudi kwa njia yake.
When it's standing there, it's God returning you back to his track.
Una mahali hujajifunza kwake.
There's an area of not learned of him.
Yote hayo Mungu atafanya kazi ukiamini.
All that, God will work if you believe.
Usimwendee huku umekata tamaa.
Don't go unto him at a time you've despaired.
Tusomee Marko 9:21 uteremke hapo chini.
Read for us Mark 9:21 downwards.
Mmoja akamwendea Bwana Yesu huku amekata tamaa,
One went to Jesus having despaired
maana anaona muda wa miaka mtoto wake ameugua na kifafa, akianguka motoni,
because he was counting the years the child has suffered from epilepsy, being dropped in the waters,
akianguka kwenye maji, vile amejaribu kila njia.
the way he has tried all means.
Hata wanafunzi wa Yesu nao wameomba maombi yote.
Even the disciples have conducted all the prayers.
Sasa anamwendea Yesu,
Now he's going to Jesus,
lakini moyoni amekata tamaa.
but having despaired in the heart.
Ndio Yesu akamuuliza, ni tangu lini huyu mwana amepatwa na haya?
That's why Jesus asked him, since when did this come unto this child?
Akasema tangu utoto.
He said, from the child. Okay.
Siku nyingi ameangushwa motoni
So many days he has been dropped to the fire, and even in the waters, the devil staring him.
na katika maji, shetani akitaka kumwangamiza. Wanafunzi wako nimewapelekea, wameshindwa.
I've gone to your disciples, they could not do anything more than this.
Sasa wewe ukiweza, wewe neno lolote utusaidie.
Now, if you are able anything, help us.
Hiyo ni shaka hiyo.
That is doubt.
Ukiweza neno lolote utusaidie.
If you are able anything, help us.
Ndio Yesu akashangaa.
That's why Jesus was surprised.
Oh, nikiweza neno lolote.
So, if I'm able to do anything, so you don't feel I'm able.
Kwa hivyo huoni ninaweza wewe. Umekuja lakini una shaka ni kwamba kama nitaweza.
You've come but doubting that if I'm able,
Ni shaka hiyo.
that is doubt.
Maana wote wameshindwa.
Because all have been defeated from childhood.
Tena ugonjwa huu ni tangu utotoni. Sasa wewe kama utaweza neno lolote la kusaidia utopata.
Now, if you'll be able to help us anything whatsoever,
Haleluya.
hallelujah.
Yesu akashangaa sana.
Jesus was so much surprised.
Tusomee hapo
Read for us
kuanzia 21.
from 21.
Huko juu utasoma mwenyewe.
You read on your own from above there.
Marko 9:21 mpaka 20. Nitakwambia ni basi.
Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye. Mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
Basi wacha.
And he asked his father, how long is it ago since this came unto him? And he said, of a child. And ofttimes it hath cast him unto the fire and into the waters to destroy him. But if thou canst do anything, have compassion on us and help us. Jesus said unto him, if thou canst believe, all things are possible. All things are possible to him that believeth. And straightway the father of the child cried out and said with the tears, Lord, I believe, help thou my unbelief.
Shaka,
Doubt.
shaka.
Doubt.
Mtu wa shaka hapati kitu kwa Mungu.
A doubter will never obtain anything from God.
Paulo anasema ni kama mawimbi ya bahari yanakuja vuu kama yatafunika mtu wa yanaishia ukingoni wa, lakini yanapoinuka kule, wingu laja, wimbi laja, laja kama mlima huu,
Paul said these are the waves of the sea. They come very strong, then pause. And at the shores. Okay. But whenever it's coming from far, the storm is coming like a mountain.
hata utatoroka mbio, lakini likifika ukingoni wa,
You can even flee from there. But coming to the shores, it stops.
mtu wa shaka
A doubter,
hapati kitu kwa Mungu.
he'll never obtain anything from God.
Ukisoma hapo juu kuanzia 17 anasema mimi nimempeleka kwa wanafunzi hawakuweza tena, ugonjwa huu ni tangu utotoni, wataalamu wote na kila mahali haviwezekani, nimemleta kwako.
When you read from 17, he says, I've taken the disciples, they could not do anything. This disease from childhood, all the experts, nothing has happened good. I brought in a man to you.
Sasa wewe ukiweza lolote utusaidie naye.
Now, if you are able, anything whatsoever give unto us.
Oho.
Okay.
Ndio Yesu akashangaa.
Jesus was surprised.
Yesu akamwambia yote yanawezekana kwake yeye aaminiye.
Jesus told him, all is possible unto him who believes.
Ni kwake yeye aaminiye, ambaye ana hakika shida yangu hii Bwana ataniokoa nayo, Bwana atafanya.
It is to whom who believes. Who certain my problem here? The Lord shall save me from. The Lord shall do something.
Na moyoni haoni kuna kwingine ambako kunaweza kumuokoa, amefika mwisho.
And in your heart, he doesn't see any other option that can save him. He has got to the end.
Haleluya! Kwa moyo wake wote na kwa roho yake yote, tumaini lake lote liko kwa Bwana Yesu.
Hallelujah. Wholeheartedly, with all his soul, all his hope is in the Lord Jesus.
Hapo hapo ndio Mungu anafanya.
Right there, God will work.
Na moyoni hajioni ya kwamba yeye amefika, ametakasika, bado anatoba.
And in your heart, he doesn't feel that he has been cleansed.
Bwana, najua mimi ni mwenye dhambi, nisamehe.
He still has the repentance, Lord, I know I'm a sinner. Forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kinachozuia mwingine naye ni kujiona, mbona nisiokoke na hii shida,
What hinders someone is feeling, why shouldn't I be saved from this problem?
na mimi sina hatia mbele za Mungu.
And for me, I don't have any fault before God.
Uamini hivyo tena, uamini dhambi zangu wewe Yesu ulizifuta.
Believe that way. Again, believe you are sinners. Jesus, you blotted my sins.
Hata lile ambalo nanihukumu sifikii mema haya, Yesu, damu yako iliosha dhambi zangu.
Whatever is blocking me from these good things, Jesus, your blood cleansed my sins.
Toba hiyo na imani hiyo itafanya kitu kinafanyika hapa.
That repentance and that faith, something will happen here.
Haleluya.
Hallelujah.
Si mtu anayejihesabia haki, ana upungufu, lakini naona mimi
Not one justifying himself. He's lacking but feeling for me,
nimejaribu sana kushika mambo yote, kama ni kuungama nimejaribu mambo yote, wamwendea, lakini unajihesabia haki.
I've really tried to keep all. Be it confessing I've done all. You go unto him, but you are justifying yourself.
Mungu hafanyi kazi, na Yesu hakuja kuokoa wenye haki, alikuja kuokoa wenye dhambi.
God won't work. And Jesus never came to save the righteous, but he came to save the sinners.
Umwendee kwa imani, kwa njia ya toba, ukiamini hata kama kuna mahali sijaenda sawa, Yesu nisamehe, kwa sababu wewe hukuja kuokoa wenye haki, ulikuja kuokoa wenye dhambi.
You go unto him by faith, in a way of repentance, believing whatever it is, even if there's an area, I'm not right, Jesus, forgive me. Because you never came to save the righteous. You came to save the sinners.
Wa kwanza ni mimi.
I being the first one here.
Damu yako Yesu inaosha dhambi yote.
Your blood, Jesus, cleanses all the sins.
Hata lile ambalo nashtakiwa nalo mbele za Mungu, Bwana uliifuta hati yake.
Whatever I'm accused of before God, Lord, you blotted the handwriting of ordinances.
Utaona ukionywa utaonyeka,
You will see when you are given the warnings, you'll receive them.
ukifundishwa mahali kuna upungufu utafundishika, maana wewe mwenyewe unakubali upungufu moyoni mwako.
When you are taught, you'll be teachable anyway. Because yourself, you accept the frailness.
Sasa ukifundishwa utafundishika, ukionywa utaonyeka,
So when you're taught, you'll be teachable. When you are warned, you'll receive the warnings.
maana hujioni umefika.
Because you don't feel to have attained.
Tusomee tena hapo, hujioni umefika.
Well, brother, again, you don't feel you've attained.
Shaka.
Doubt.
Mimi nikaamini ya kwamba sikuitwa kufa na magonjwa yale,
I believed that I was never called to die from the disease of a curse here.
na hata hayo maovu ambayo yamefanya dhiki zimekaa, Bwana Yesu, hatia ya dhambi zangu
And even the iniquities that have made the problems to come unto me, Lord Jesus, the handwriting of ordinances of my sins, you blotted and nailed on the cross.
uliifuta hatia na kuigongomea msalaba. Hatia ya dhambi ilikuwa imenifanya kuwa adui wa Mungu, Bwana uliifuta hati hiyo na kuigongomea msalaba.
The handwriting of ordinances, Lord, you blotted that handwriting and nailed on the cross.
Damu yako Bwana Yesu iliosha dhambi zangu.
Your blood, Lord Jesus, cleansed my sins.
Asante Bwana kwa uponyaji.
Thank you, Lord, for the healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina hirizi tena, nawaona ya kwamba ni vile ilikuwa sijashonewa nikaivaa, ndio
I never valued any charm that. It's only that I don't have any other charm to wear.
pengine hiyo ingeleta uzima.
Maybe it would have brought me wellness.
Kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote nimemtumainia Mungu wa.
Wholeheartedly and with all my soul, I hope in God of.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaona likipona moja moja
I was healed one matter after the other.
mpaka leo.
Even today.
Yesu hakuja kuokoa wenye haki,
Jesus never came to save the righteous.
wala hafanyi kazi mahali kuna shaka.
Neither does he work where there's doubt.
Tena hafanyi kazi mahali kuna kujihesabia haki,
Again, it doesn't work where you justify yourself.
mahali kuna kujiona sijafika bado.
Where you feel you've not attained yet.
Lakini Yesu naye ulikuja kwa wale ambao hawajafika bado
But Jesus too, you came to those who have not attained yet,
ili uwaokoe.
that you may save them.
Niokoe Yesu, unitakase kwa damu yako.
Save me, Jesus. Cleanse me by your blood.
Bwana Yesu atakutakasa, atakuokoa.
The Lord Jesus will cleanse you. He will save you.
Je, wewe ni mtu wa shaka?
Are you a doubter?
Waja kweli kuongozwa uokoke ufikie mema,
You truly come to be led to good things and be saved.
lakini ni vile tu ela waona shida yangu hii ya miaka mingi, ya tangu nani hata nani hata nani.
But it's only that. But you feel your problem having stayed for long from that area and that area and that area.
Oh.
Okay.
Sasa ni vile tu
So it's only that.
waja, sijui huyo ataweza naye
You come, I don't know this person will be able to work on my problem too.
na sijui yule ndugu yule ataweza.
I don't know this brother will be able to work on my problem here.
Akaambiwa ni wewe uweze, wewe uweze kuamini wewe, si mimi nikiweza.
He was told, it's you to be able to believe. Not if I'm able.
Kwani wewe unaweza?
Are you able first?
Tusomee.
Read for us.
Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto, na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminie. Mara babaye yule ya kijana akapaza sauti akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu.
And he asked his father, How long is it ago since this came unto him? And he said, Of a child. And ofttimes it hath cast him into the fire and into the waters to destroy him. But if thou canst do anything, have compassion on us and help us. Jesus said unto him, If thou canst believe, all things are possible to him that believeth. And straightway the father of the child cried out and said with tears, Lord, I believe, help thou mine unbelief.
Akasema kweli
He truly said the truth here.
Yesu akamsaidia kutokuamini kwake.
Jesus helped him his unbelief.
Haikosi aliongea haamini vipi? Aliongea kutokuamini kwake ni wapi na wapi na wapi.
He must have spoken where he never believed.
Mwingine anakuja kweli, lakini hayo magonjwa huo, shida hiyo anaona ni ya tangu ukooni.
One comes, but if it is a generational problem,
Maana wa mjomba alikuwa hivyo, kule kwao mama alikotoka kuna magonjwa hayo,
my uncle said was this way. From the maternal side, there are these diseases.
kwa kwetu kwa kina baba hayo ndio magonjwa yako huko.
The paternal side, we have common cases.
Kuna Hawe alikuwa hivyo
The grandmother was there,
na Chane alikuwa hivyo.
and also so and so was there.
Sasa yuaja, lakini analeta ni magonjwa ya kwao.
So he's coming, but he's calling the generational diseases.
Hata Mungu hafanyi kazi.
God won't work.
Anasema katika Ezekiel 18, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
He says in Ezekiel 18, the soul that sinneth is what will die.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
The soul that sinneth is the one that will die.
Dhambi ya baba haitaua mwana, wala ya mwana haitaua baba.
The sin of the father will not kill the son. Neither will the son's sin kill the father.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake.
The righteousness of the righteous shall be upon him.
Wasemaje wewe, haya ni magonjwa ya kwetu ukooni, babu yangu alikuwa nayo na nyanya alikuwa nayo, lakini kuna waombaji, wacha niende wakaniombee.
How do you say these are generational curses? My grandfather was this way, and my grandmother had the same case. But they are prayerful people. Let me go for prayers.
Na huku umeyakiri ni magonjwa ya kwenu.
At a time you confess these are generational curses, God won't work because you've concurred with them.
Mungu hafanyi kazi, maana umeyakubali, waona ni haki usumbuke.
You feel it's right for you to suffer.
Sasa ni babu afufuke aje atubu yeye.
Now the grandfather to resurrect and heal you.
Mimi nilikataa hii.
I rejected that matter.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumoja niliumwa na meno
One day I suffered of a toothache while in school in Kilifi.
nikiwa shuleni huko Kilifi. Tena akaniambia hata mamako sua anaugua meno mpaka hata akili zina kama ambaye zimeruka.
I was told your mother also had the same cases.
Sasa umerithi wewe.
So you've inherited.
Nikakataa.
I rejected that.
Kakataa kabisa.
I totally rejected that.
Na ikawa hapo kwanza ni kama nimekubali hiyo sauti.
And at first I had accepted that matter.
Oh. Na ilikuwa na bidii ya kuombewa Mtondia kila saa na wahubiri.
And I was diligent to be prayed for in Mtondia by the men of God.
Wahubiri wanakuja wenye nguvu
Preachers come so powerful
kutoka kwa missionary hapa.
from missionary here.
Kena mzee Joga na wengine wengine.
The Pastor Joga and the rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Nashangaa imani nilionayo na siponi, kwani nini?
I'm surprised how I believe. Why am I not healed?
Lakini huko ndani kukawa na neno, hata mama yako si huwa anaugua.
But in me, I heard something saying your mother had the same case.
Na nilikuwa nikiwa huko Kilifi mara nyingine nasikia mama yako huko basi anaumwa na meno.
And in Kilifi, I used to hear my mother had the same cases.
Hata akili zimemruka.
And even somehow confused.
Sasa shetani akaniambia basi wewe umerithi maneno.
So the devil told me, now for you, you've inherited this disease.
Lakini kwa mafundisho,
But by the teachings, truly, when I was taught,
nilipofundishwa nikakataa.
I refused.
Kumbe Mungu anasema katika Ezekiel 18 kuanzia 20, anasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
So God says, in Ezekiel 18:20 downwards, he said the soul that sinneth is the one that will die.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe.
The son will not take the iniquity of the father, neither will the father take the iniquity of the son.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
The righteousness of the righteous shall be upon him, and the wickedness of the wicked shall be upon him.
Basi oh, nilipofahamu hilo nikakataa.
That is it. Fine. When I knew that, I was certain.
Shetani ananiambiaje nimerithi?
How do you tell me I've inherited
Ugonjwa hufuata ukoo, maana kuna dhambi inashiriki, kila anayezaliwa anashiriki dhambi hiyo.
a disease that is generational? Because there's a common sin people partake in.
Ni watu wa chuki, kila azaliwaye anarithi chuki ya babu yake, ya babake.
These are people of hatred. Anyone born inheriting the hatred of the grandfather.
Maana akizaliwa anaambiwa mji ule msikanyage ule.
When the child is born, he's told, don't step in that homestead.
Ule mji ule wa kina fulani msikanyage, una wachawi ule.
That homestead, don't step there, they are sorcerers.
Hata waliua baba yenu mdogo.
They kill your uncle, in fact.
Kila azaliwaye anaambiwa ule mji ule msikanyage.
Anyone born is cautioned not to step in that home.
Sasa utaona hapa kuna inuka pigo la chuki
So you see, there's a calamity of hatred here in this family here.
katika jamii hii. Si kwa sababu wanaroba, maana wana chuki.
Not because they are bewitched, because they have hatred in them.
Na chuo kinasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
And the Bible says, we come from life. We come from death to life because we love brethren.
Kila azaliwaye anainuka chuki, boma lile ni watu wachawi.
Anyone born is hating such a family.
Kumbe kulikuwa na baba mdogo aliwa wana wale.
There's an uncle was killed by people from that home.
Sasa hii chuki ndio itafanya kuzuke, kama ni asma, ni mapigo gani hayakupati wewe
Now this hatred is what will bring whatever asthma, whatever plague. They don't come unto you because
kwa sababu nyingine
of any other cause.
unashiriki dhambi za chuki za babu zako.
You partake in the hatred that your grandfathers had.
Ndio utasikia kuna ugonjwa wa ukoo kila miaka.
That's why you'll hear a generational disease.
Lakini ukazaliwa mtu hapa aseme
But should one be born here to say, what is it?
mnasema hata aliua, sasa mimi nikose kufanya kuishi na watu na amani kwa sababu mnasema.
You are cautioning me, shouldn't I stay with peace in people?
Wakwambie shauri yako, natembea na wachawi.
Let them tell you upon you, you are working with sorcerers.
Useme na waninyonge kama ni wachawi.
You say, let them strangle me.
Na pengine ni watu wana elimu za biashara, ni watu wanakufanikiwa, hata wanaweza kuwafaa, lakini chuki.
And maybe these are people with business knowledge. These are people who have developed in their home. They can benefit you maybe. But hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uinuke pale wewe, usishiriki chuki zake na baba zake na babu, uinuke upende watu, hayo mapigo hayatakupata.
And you rise that day. Don't partake in your father's hatred. You grow from there loving people. The calamities won't come unto you.
Utakuwa mwana katika nyumba hiyo uliye na maisha tofauti, hata watu washangae, kwani yule alizaliwa wapi?
You will be a child in that home with a very different type of life. People to be surprised. Where were you born?
Mbona ana maisha tofauti ya mafanikio, ya maendeleo, hana dhiki kama zile zinazosumbua familia yao, maana umekataa kushiriki dhambi walio nayo.
Why is he having a very different life? Prosperity and progress. He doesn't have the problems that the family is suffering from because you refuse to partake in the sin they partook.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio mwaka juzi ule wa ndani, yule wakati wa mchungaji,
That's why the other year, I don't know, during the era of the Mchungaji,
tulikuta mwanadada mmoja hapa alitoka sehemu za Kitale, anafanya kazi nyumba moja hapa.
I found one sister here from Kitale. She was walking around here.
Sasa ikawa tumekaribia mwezi wa 8, bado kama wiki mbili tuende Kitale.
Now it was, we're nearing August. It was 2 weeks, then we go to Kitale.
Akaja mashauri hapa, tukakaa na yeye pale.
She came for counseling here. I sat with her down here.
Msichana tu mzuri tu.
A girl, a very good girl.
Kanaambia pastor, hivi mimi nakaribia kwenda nyumbani Kitale.
She told me, Pastor, I'm soon going back home because normally I stay here.
Maana huwa niko hapa mpaka mwezi wa 8 napewa ruhusa kwenda nyumbani.
Then August I'm allowed to go home.
Nikiunganisha na mkutano, lakini ajabu kila nikienda nyumbani huwa sina raha.
Connecting with the crusade. But wonderfully, whenever I go home, I'm not happy.
Nimebeba zawadi za dada zangu na ndugu zangu na wazazi wangu.
I've given the gifts to my siblings.
Lakini nikifika huko naugua asma
But when I go there, I suffer and succumb to asthma till I come back.
mpaka nitakaporudi. Sasa hivi bado wiki 2 hivi.
So right now, it's 2 weeks remaining. Okay.
Ndugu zangu wana furaha, dada yetu amekuja.
My siblings are happy, our sisters come.
Haya, habari ya Mombasa mimi siwezi.
Now, how is Mombasa? I'm not able to talk to you.
Nitakaa hivyo hata huo mkutano sitauona maana.
I'll stay. I won't even attend the crusade well.
Na nikirudi huku nimepona.
And when I come back to Mariakani, I'm well.
Sasa naomba unisaidie.
So I ask you to help me.
Nikusaidie.
I help you, Mary.
Asaidiaye ni Yesu, si mimi.
One helping is Jesus, not me.
Nikamshuhudia hii maneno.
I testify to her.
Ukiwa huko Mombasa umzima, lakini ukifika Kitale ugonjwa ndio huo.
In Mombasa, you're well. But in Kitale, the disease springs up.
Nikamuuliza, huko Kitale unachuki na nani?
I asked her, whom do you hate in Kitale?
Una adui na nani?
Who is your enemy in Kitale?
Je, una amani huko kwenu?
Do you have peace wherever you're going to?
Huko kwenu una amani?
Do you have peace in your home back?
Yaonekana huku ukiwa huku
It sounds when you're here,
una neno na mtu lakini vile humuoni, inafanana umeachilia.
you have something upon somebody, but you don't see him. It sounds you've let it go.
Lakini una mtu ukimwona labda roho yako inawaka wa.
But there's somebody when you see maybe, your heart is burning down.
Akanambia, basi hata umesema kweli.
She told me now you said very clearly. She says, in our homestead, we are neighboring some families.
Anasema sisi mji wetu majirani na wengine hapa. Sasa tulielezewa mji huo
Now, we were told in that home,
ni wachawi waliua mtu wetu mmoja.
sorcerers killed one of our family members.
Sasa wazazi wametutahadharisha maisha yetu yote tusikanyage.
Now parents caution us never to step in that home, okay?
Aha. Hata mimi nikienda huko huwa sikanyagi kwa majirani hao mpaka nirudi hivyo hivyo.
When I go there, normally I can't step in those families till I come back.
Hata hivi nilikuwa nafanya kazi hapa Mariakani, nikiwaza nipate pesa ninunue shamba Witu au kokote kule, nihamishe ndugu zangu na baba zangu na baba yangu na tuhame huko Kitale, lakini sijafanikiwa kupata hela za
Right now, I was working in Mariakani, thinking I get money. I buy land in Witu or anywhere. I move my family, we move out of Kitale. But I've not prospered to get the money.
oho, tukimbie wachawi hao.
Okay. You run away from the sorcerers.
Anasema nikienda huko sikanyagi mji huo.
She says, when I go there, I can't step in that family. Okay.
Nikamwambia kinachokuua ndicho hiki.
I told her what is killing you is this matter here.
Uchungu wa rohoni, chuki.
Spirit vexation. Hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, ndio utaona mji kama huo, utaona huyo anaugua, huyo anaugua, huyo anaugua kama
Okay then. That's why you'll see such a family. Many are suffering and suffering of the common disease.
nasema kuna ugonjwa wa ukooni wa wapi?
You say there's a generational disease. From where?
Wanashiriki dhambi za chuki.
They are partaking in the sin of hatred.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwambia ukitaka kupona toka katika chuki hizi.
I told her, if you want to be well, get out of this hatred.
Yule alikufa kwa wakati wake, Mungu mwenyewe alimwekea, hata sikurogwa na mtu.
That one died the time God set for him, not because of sorcery.
Haleluya.
Hallelujah.
Akafundishika.
She was teachable.
Kamwambia ukienda salimia,
I told her, when you go there, great.
utaona wengine ni wazima pale kwa boma yenu, maana hawajajua hii kweli.
You will see some are well in your family because they've not known this matter here.
Ila wewe unahubiriwa uchungu ni dhambi na bado ukienda huko una uchungu.
But for you are preached to, you go there, you still have the bitterness in your soul.
Biblia inasema yeye aijuaye kweli na haitendi,
The Bible says, whoso knows the truth and not doing is sin unto him.
kwake yeye ni dhambi. Wewe ukitaka amani, tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
So if you want peace, follow peace with all.
Mtu wenu huyo hakufa kwa sababu amerogwa.
Your member never died because he was bewitched.
Majirani hata wanasema, wanashangaa majirani, mbona hata ukija hata utusalimii,
She says the neighbors are surprised to her. When she goes home, she doesn't greet them.
ukatupatia salamu za Mombasa? Anasema nitakuja tu.
At least bring us greeting from Mombasa. She says, I'll just come.
Mpaka huyo anarudi huko.
Till she comes back to Mombasa.
Haya, tukaenda mkutanoni huko.
Now we went for crusade in Kitale.
Katikati ya mkutano tukaonana ndiye huyu.
Along the crusade, we met.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haya, asema anashukuru.
Okay. She says, thank you so much.
Ni mzima tangu mkutano uanze.
I'm well. From the beginning of the crusade,
Nilikuja nikaenda huko nikawasalimia.
I came, went there and greeted them.
Ndugu zangu anasema wewe waenda huko, nikasema
My siblings say, are you going there?
Akajaliwa kufundishika.
She was unable to be teachable.
Alikaa mkutano ni mzima, hata akarudi huku ni mzima.
She stayed during the crusade very well and came back well.
Hata sura yake nimesahau, sijui kama bado yuko Mariakani au alifunga ndoa akaenda kwa bwanake.
I've even forgotten the face. I don't know whether she was solemnized and got to marriage.
Ndio usije kwa Bwana Yesu huku umekata tamaa.
That's why don't come to Jesus at a time you've despaired.
Hiyo ni silaha nyingine ya shetani.
That's another weapon of the devil.
Au usije huku unasema magonjwa ulionayo ni ya ukooni.
Or maybe don't come saying the diseases you have are generational.
Tusomee hiyo Ezekiel 18:20 mpaka 20 na.
Read for us Ezekiel 18:20.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
The soul that sinneth, it shall die. The son shall not bear the iniquity of the father, neither shall the father bear the iniquity of the son. The righteousness of the righteous shall be upon him, and the wickedness of the wicked shall be upon him.
Oh, shida ulizo nazo ni maovu ya baba zako.
The problems you have were caused by your fathers.
Oh, baba zako akina nani?
Your fathers, who are they?
Wewe ukainuka pale na utende haki, utakuwa na baraka ambazo baba zako hawakuwa nazo.
Should you grow there and do righteousness, you will have the blessings your fathers never had,
Maana wao hawakuamini Mungu, waliona kumtolea Mungu zaka ni upuzi.
because they never believed in God. They saw giving tithe to God is stupidity.
Chake ni afae mwana wa mjomba na mwana wa shangazi,
His own is to give to the relative and the aunt's child,
lakini mtu asiye na ukoo naye ampe kitu, nasema huo ni ujinga huo.
but one who is not a relative to beg something from, he said that is stupidity.
Ng'ombe yangu niitoe kwa mkutano ikaliwe na watu siwajui.
My own cow I give for the crusade to be eaten by the people I don't know.
Na Yesu la Mungu linasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa watu.
And if God says, give people things you shall be given to, people that is.
Sasa uko humu lakini unashiriki mwenendo wa babu zako ambao waliinuka, chao ni kifae ndugu yake baba mdogo, na
So you are here but partaking the conduct of your grandfathers that grew up, their own to be shared among the relatives only.
basi utakuwa maskini kama wao.
Now you'll be poor like them.
Mungu hatafanya kazi na wewe, hata akufanikishe, hata urithi baraka kama za wengine hazitakuja kwako.
God won't work with you and prosper you. That you inherit blessing like other people, it will never happen.
Yesu alisema watu wapeni vitu watu, mpeleke ng'ombe zenu watu wakule, na mbuzi zenu ziliwe na wengine, hata huwajua wametoka Uganda, Tanzania, ni wapi.
Jesus said, give people things. Take your cows, people to eat. And your goats to be eaten by people from Uganda, the men of God.
Watu wa Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unasema ujinga huo mimi siwezi kuufanya.
You say, I can't be fooled that way.
Nifunge ng'ombe yangu basi napelekea Wagerenge siwajui.
I take my cow, I take the foreigners, I don't know.
Nawe baraka za Mungu hutapata.
Now you'll never obtain the blessings of God because they are of God all the same.
Maana hawa ni wa Mungu hao. Utakuwa humu kweli, lakini utashangaa mimi, mbona kule kufanikiwa wandugu wanafanikishwa na Mungu, mbona mimi sikuoni?
You'll be free to live, but you'll be surprised. Why, how brothers prosper, I don't prosper like them.
Maana uko humu una ugumu kama wa babu zako.
Because you are here mighty like your grandparents.
Vile walivyokuwa wagumu, chake nikiliwe mwana na mwana wa mjomba, mwana wa shangazi,
The way they were mighty, their own is to be shared among the relatives.
ndiye akabisha hodi amemfunganyia tayari.
Now when he knocks, he packs everything for him.
Lakini asiye ukoo wake,
But one who is not a relative, hallelujah.
haleluya, basi nawe hutaona mema.
Now you'll never see good things for yourself.
Utakuwa humu mkavu kwenda tu.
You'll be here dry every day and say there's favoritism.
Hata useme kuna upendeleo, na Mungu hana upendeleo.
And God is no respect of persons.
Haleluya,
Hallelujah.
hana upendeleo.
He is no respect of persons.
Anafanya kazi na wampendao katika kuwapatia mema.
He works with those who love him in giving them good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi tuko pole pole hivyo, lakini ukajaliwa kuamini utapona kama yule msichana alivyopona.
So we are moving slowly that way. But you'll be unable to believe. You shall be healed like that guy.
Au mwataka nitoke jasho ndio mjue ninahubiri?
Do you want me to sweat and know that I'm preaching?
Sikuona baba missionary akitoka jasho mimi.
I never saw a founder father sweating.
Kwanza yeye alikuwa na watafsiri wengi.
In fact, he had many, many translators.
Huyu Kikalenjini sijui nani.
One Kalenjin, one the other language. And
Hata Zombo alikuwa mtafsiri.
Zombo was the translator here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapa.
Wait for us again the same.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
A sinning soul will die.
Maana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa Mwanawe.
The child won't bear the iniquity of the father, Neither will the father bear the iniquity of the son.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mtu mwovu utakuwa juu yake.
The righteousness of the righteous shall be upon him, and the wickedness of the wicked shall be upon him.
Na mtu mwovu hata kama amefanya maovu, lakini agairi aache uovu wake, Mungu anasema atamsamehe na
And a wicked person, however he has done evil, but to confess, forsake his wickedness, God says he'll forgive him.
hata kama umefanya maovu na Mungu, lakini ugairi uache uovu wako, Bwana atakuokoa.
Whatever you've done wicked, but to forsake your wickedness, the Lord will save you.
Maana Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
Because Jesus came to save the sinners.
Tusomee
Read for us.
mpaka uongeze huko 21.
To 21.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika hata kufa.
The soul that sinneth, it shall die. The son shall not bear the iniquity of the father, neither shall the father bear the iniquity of the son. The righteousness of the righteous shall be upon him, and the wickedness of the wicked shall be upon him. But if the wicked will turn from all his sins that he hath committed, and keep all my statutes, and do that which is lawful and right, he shall surely live, he shall not die.
Basi
That is it.
na mwenye haki akigeuka aache haki yake,
When the righteous turns,
ukisoma huko chini, atende dhambi, anasema haki yake yote itasahauliwa,
22, and commits sin, he says all his right will be forgotten.
atahukumiwa kwa dhambi hii aliyo.
He shall be condemned because of his sin.
Ni mwenye haki kweli, lakini ugeuke utende dhambi, yote haki inafunikwa
He is righteous, but you turn to sin, all the right will be buried down.
kwa dhambi yako hii, utahukumiwa.
Because of your sin here, you'll be condemned.
Maana Mungu hana upendeleo.
Because God is not respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, ni wewe unayeona umaskini wangu huu ni kwa sababu tangu
Are you the one feeling your poverty is generational?
kwetu si watu wa baraka?
Our family never succeeded.
Shida zangu hizi tangu babu zetu.
My problems from our great parents, because there's an aunt's child who suffered this way.
Maana kuna mwana wa shangazi aliugua hivyo, hawana kuolewa kwa mwanya.
They were not married openly.
Leo wakiolewa wanaacha waume na kufukuzwa.
When they go to marriage, they used to live and separate.
Hata pengine uko kwa mume unaona kufukuzwa tu.
You are also in your home feeling you'll be chased away.
Maana hakuna mkwetu, ndugu zangu, watoto wa shangazi wote wakiolewa ni tabu tupu tu.
Because from our family, nobody, all when are married, full of problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni tabu tupu, maana wana dhambi wanaishiriki.
Fine. It's problems because there's a sin they're partaking in.
Walifundishwa na nyanya zao mume si wa kusikizwa, na wana ukaidi huo wakiolewa,
They were taught by their grandmothers, you can't listen to your husband. And they have that obstinacy when they get to marriage.
hawajakubali kuwa wake,
They've not accepted to be wives.
na mke ndiye hupendwa na mume,
And a woman is normally loved by their husband.
hawakubali kuwa wake kule, kutii.
They don't accept to be wives, being submissive.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wewe ukaolewa na uvae utiifu, uache ukaidi ule ulioko kwa ukooni, ujue mume husikizwa na mke hupendwa.
But should you be married and put on obedience and forsake the obstinacy in your family, you should know you need to be submissive, and a woman is loved.
Uache kudharau mke kama ulivyoelimishwa na babu zako.
You forsake despising your wife as you are told by your grandparents.
Sisi tulielimishwa kule kwetu, mke asikizwi,
You were told in our village, you don't need to listen to your wife.
ni kutukanwa saa yote tu.
You need to insult her every day.
Fulani haraka maji hapa, watembea kama nini sijui nini.
So and so, very fast water here. How are you moving slowly here?
Tena unafanya kuambiwa ita mkeo alete maji ya kunywa,
Then you are told, call your wife to bring the drinking water here.
maana mnakula Rome hivi.
Because you are eating in a circular manner.
Mnafanya round table
You are in a circular manner seated, and there's no table.
na hakuna meza, mnafanya kuchuchumaa mnakula.
You are squatting down.
Ukichelewa utaona sahani limeisha, maana mwingine ana mega huku mwingine imekuko.
When you are late, all the food will be done. Because one is,
Ni uwe na haraka.
you need to be making haste.
Lakini uzuri ni kwamba mke wa yule aleta chakula na kwa mzee Zia imeleta chakula, kwa hivyo utashiba tu, usiwe na wasiwasi, maana huwa kumeleta chakula kingi.
But good enough is your wife to bring food, and Pastor Zia's place to bring food. So you'll just be filled. Because normally a lot of food has been brought there.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wamemaliza kula
So they finish eating.
nini?
What is it?
Si kwanza wako ni mharusi,
Your wife just came recently.
mwambie alete maji, aletee watu maji ya kunywa.
Tell her to bring water. Let her bring water to drink.
Sasa unamuita kana kwamba umekosana, kadawa maji haraka tena si hey.
Now you call her as if you've disagreed. Water very fast.
Tena watembea kaona kwamba hata miguu sijui na kivipi.
And how
Yaani ionekane wewe ni mwanaume.
to be seen you are a man.
Hata mtu anasikia kufadhaika.
One will feel dismayed surely.
Ndio unaona hawana baraka, hawana maendeleo.
That's why they're not blessed, and
Maana tulifundishwa mke hachekewi, haheshimiwi, ni kufedheheshwa tu kwenda.
because you are taught not to laugh, not to honor our wives. It's only to be dismayed all through.
Roho yake ni kusononeka tu.
Her soul is ashamed and down every time.
Hata yuko hapo mjini kwa sababu ya wanangu tu.
She's just there because of the children only.
Siwezi kuacha wanangu waje wateswe na mke wa kambo.
I can't leave my children to be afflicted by another woman here.
Ndio wako humu mijini wanavumilia tu.
That's why they are in the families persevering.
Ndio wale waliokusudia jana, hata uwezo wa kununua shati watashindwa.
That's what I told you yesterday. They could not even buy the shirts.
Wanafanya kuomba ndio kwenda kusalimia mkwewe.
They borrow going to greet the in-laws.
Tena wamejaa kiburi kile mara.
And they are full of pride wherever they are going.
Maana mke kwake si kitu.
Because a woman is nothing unto him, first of all.
Lakini kwa neno hili alilopewa baba missionary, kuturegesha kwa Mungu, ndio tuna heri hii tulionayo.
But by the word given to our founder, Father Missionary, returning us back to God, that's why you are well as you are right now.
Kutufundisha kuhesabiana bora, kila mmoja kutafuta dhambi yake, si kulaumiana.
Teaching us esteeming each other worthy. Everyone seeking your sin, not blaming someone else.
Na Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
And Jesus came to save the sinners.
Ndio Mungu anafanya kazi.
That's when God will work.
Muende hapa kwa mama wa mwenda zake mtumishi Emmanuel Kea Mzungu hapa.
Go to the family.
Kuna mjukuu alizaliwa hapo nyumbani hapo.
A grandchild was born right here.
Kwa imani. Yule mwana wetu aliolewa huko, mpeleke zawadi huko.
You take your gift there.
Kama mjajua na watangazia.
If you don't know, I'm announcing unto you.
Mtoto wetu alipata mtoto yule aliolewa huko Kisii, yule ambaye kijana yuko ng'ambo.
The girl was married in Kisii. The husband is working overseas.
Sasa hii kijana yuko njiani anashuka huko anakuja.
Right now, the guy is coming very soon.
Ametoka Canada amekuja kuona mgeni.
Coming from Canada to come and see the child.
Haya.
Okay.
Alijifungua, alipata mtoto hapo nyumbani.
She got a child right here at home.
Mkasalimie mjukuu, peleke zawadi nononono hapo kwa mtumishi mwenda zake.
Go and greet a grandchild. Take your big gift there.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua mlikuwa hamjajua hili.
You are not aware.
Haya, kuanzia kesho huko huko.
Now then, from tomorrow, you go there and take your gifts.
Amen.
Amen.
Kabla wakunga hawajaja, oh, mwana akazaliwa.
Before the midwives come, the child was out.
Limetimia Biblia.
The Bible has come to pass.
Haya, nyota ya mashariki inaelekea huko
Now the star from the east is heading that side.
ambako ndiko mwana alikozaliwa.
That's where the child was born.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua mlikuwa hamjajua.
I know you are not aware.
Sijui kama Pastor Smith alikuwa anajua.
I don't know whether Pastor Smiley was aware.
Hata yeye alikuwa hajui.
She never knew that.
Nimejua alikuwa hamjui.
I know very well you are not aware.
Ndio nikaona niwaambie.
That's how I realized to inform you that.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna mgeni huko.
There's a visitor down here.
Mgeni dada.
A sister.
Haleluya.
Hallelujah.
Baraka kwa Mungu.
A blessing from God.
Faraja.
Comfort.
So, je, ni wewe?
So, are you the one?
Kizuizi kingine cha mema ni hicho hicho.
Another hindrance of good is the same, like this.
Nilipotoka pale geti ya Kitale ile, nikaona msichana anatafuna mahindi na wenzake wa.
When I came out of Kitale Gate, I saw the girl chewing the maize.
Si ni wewe uliyekuwa kule Mariakani?
You are the one in Mariakani, fine?
Haya, akasema nashukuru sana.
Okay. She said, I'm so grateful right now.
Nashukuru.
I'm so grateful.
Nilikuja nikaenda kusalimia huo mji.
I came, went to greet that family.
Nimejua ilikuwa nasumbua kwa dhambi yangu.
I've known the cause to my diseases.
Amepona.
She was healed from there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunapewa mafundisho hayo yote
Now, we are given all these teachings,
ili usije siku hiyo ukasema sikuokoka maana sikupata sikusikia la kuniokoa.
lest you say, I failed to be saved because there's no one who told me the word to save me.
Lingine nalo ni hili hapa.
Something else is here.
Unamwendea Mungu huku umejivika haki.
You go to God, justifying yourself.
Waona mimi kama nikutubu nimetubu yote.
You feel I've repented all things.
Kiburi.
Pride.
Tusomee Mathayo 19:16 uteremke hapo.
Read for us Matthew
Mmoja akamwendea Bwana Yesu
19:16. One went to the Lord Jesus.
akamwambia, Bwana, nifanyeje nipate kurithi ufalme wa mbinguni?
He told him, Lord, what should I do to inherit the kingdom of heaven?
Kuonyesha ijapokuwa ana baraka, ijapokuwa ana mema, lakini ana mahali anatafuta kuokoka, hajaona wokovu.
Showing though he has blessings, though he has good things with him, but there's an area he's seeking to be saved.
Anatafuta la kumuokoa, anatafuta la kumuokoa, lakini amejaa kujihesabia haki kwamba ameshika yote, amri zote.
He's seeking for the word to save him. He's seeking for the word to save him, but he's full of justifying himself. He has kept everything.
Hata anashangaa, mbona mimi nisifikie baraka zile?
He's surprised, why am I not attaining these blessings?
Na kama ni zaka natoa, kama ni kuheshimu wazazi naheshimu.
I'm giving tithe, honoring my parents.
Yaani wamwendea Mungu lakini umejihesabia haki.
So you go to God at a time you've justified yourself.
Na Yesu hakuja kwa wenye haki, alikuja kwa wenye dhambi.
And Jesus never came to the righteous, but to the sinners.
Utaona hata ukafundishwa upokei.
However, you are taught you'll never receive.
Kiburi.
Pride.
Akamwambia, Bwana, nifanyeje niurithi ufalme wa mbinguni?
He told him, Master, what should I do to inherit the kingdom of heaven?
Yesu akamwambia, unaniita mwema, mimi si mwema.
Jesus told him, you call me good, I'm not good.
Mwema ni mmoja tu, ni Mungu.
Good is only one, God above.
Lakini ukitaka kurithi ufalme, zitii amri.
But if you want to inherit the kingdom, obey the commandments.
Amri tena zipi?
Commandments again. What is it?
Maana uko ndani ya moyo 100% haoni anakosa.
Because in his heart, 100% he doesn't see any fault with him.
Sasa anashangaa kwa nini nisihesabiwe haki pale na pale, nisirithi baraka pale na hapa nisipone hapa.
Now, he's surprised. Why shouldn't I have these blessings here? Why shouldn't I be healed from this area?
Roho ya kujihesabia haki ya kiburi.
A spirit of pride and justifying yourself.
Anasema dhambi nishika zipi hizo?
He says, which else commandments?
Amri gani hizo? Heshimu baba na mama,
Honor your parents, okay?
Penda jirani, Usizini, Usiibe, Endelea Yesu, endelea.
Love your neighbor, okay? Don't commit adultery, okay? Don't steal, okay? Continue, Jesus.
Anamwambia Bwana Yesu, wewe endelea, amri gani?
He is telling the Lord Jesus, continue.
Yesu akamwambia
Jesus told him,
hata akacheka.
now he laughed.
Akamwambia hayo yote umesema tangu utoto mimi nayashika.
He said, all that you've said, from my child I'm keeping all that.
Tanaambia lipi?
What else will you tell me? Okay.
Yesu akajua hapa nimepata mwanafunzi ambaye tangu utoto ameshika yote.
Jesus knew I've got a disciple here that from the child is keeping all.
Basi hata tukimwambia lile ambaye amepungukiwa atalishika.
Now whatever else you'll tell him, he'll keep it.
Tangu utoto umeyashika yote.
From a child, you're keeping all this.
Unaheshimu wazazi, uzini, uibi, utukani mtu, unapenda watu wote.
Honoring parents. You don't commit adultery. You don't steal. You don't insult anybody. You love all people. Okay.
Asante sana mwanafunzi mzuri.
Thank you so much.
Haya sasa,
Now, for now,
umepungukiwa na neno moja.
you are lacking one here.
Neno moja tena.
What else?
Ende ukauze ulivyo navyo. Kumbe ni mgumu, chake akianguka nje, hata ndururu ikianguka anaokota haiachi.
Go sell, go sell. However, 10 cents drop down, he'll pick everything.
Kauze ulivyo navyo uwape masikini, alafu unifuate.
Go sell what you have and give to the poor and follow me.
Utakuwa na fungu katika ufalme.
You'll have a fall in the kingdom of heaven.
Akamwona amekunja uso.
He was falling his countenance. Okay.
Nimedhani nimepata mwanafunzi mzuri wa kufundishika ambaye alishika yote tangu utoto.
Jesus said, I thought I've got a good disciple to be teachable, who is keeping all from a childhood.
Umepungukiwa na neno moja, enda ukauze ulivyo navyo uwape masikini, alafu njoo unifuate, ndio ufalme wa mbinguni utaupata.
You've come short of one. Go sell what you have and give to the poor, then come follow me. That's when you'll obtain the kingdom of heaven.
Aliondoka bila kuaga.
He left without bidding farewell.
Yesu akashangaa, yuko wapi sasa?
Okay. Jesus was surprised. Where is this man here?
Ndio yule, hata haangalii nyuma.
He was not even looking behind, going.
Ndugu kauze.
Brother, go sell. No.
Huyo akaenda.
He went away.
Na amekuja vizuri, aongozwe, aokoke, lakini huku ndani amejihesabia haki.
And he came very well to be led and be saved. But in him, having justified himself, he doesn't feel he has something with him.
Hajioni yeye ana neno. Haoni shida yangu hii, Mungu nisamehe, maana mimi ni mwenye dhambi.
He doesn't see my problem here. It's only God to forgive me because I'm a sinner.
Mungu anafanya kazi na unyenyekevu.
God works with the humble.
Ndio Yesu akasema, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
That's why Jesus said, I'm meek and lowly in heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo Mathayo 19:16 uteremke.
Matthew 19:16 downwards.
Roho nyingine ya kunyima mtu mema ni hiyo.
This is another spirit to deny you good things.
Hata kama huoni neno, wewe mwambie Bwana nisamehe.
Even if you don't see anything with you, you tell the Lord, forgive me.
Sijafikia baraka zile, sijafikia uzima ule, najua mimi ni mwenye dhambi.
I've not attained these blessings. I've not attained this wellness. I know I'm a sinner.
Hey Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
Jesus, remember me when you get to paradise.
Akaingia.
He got in.
Tusomee.
Read for us.
Na tazama mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima ushike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: Usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na upende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi.
And behold, one came and said unto him, Good master, what good thing shall I do that I may have eternal life? And he said unto him, Why callest thou me good? There is none good but one, that is God. But if thou wilt enter into life, keep the commandments. He saith unto him, Which? Jesus said, Thou shalt not commit, thou shalt not murder, thou shalt not commit adultery, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, honor thy father and mother, and thou shalt love thy neighbor as thyself. The young man saith unto him, All these things have I kept from my youth up, what lack I yet? Jesus said unto him, If thou wilt be perfect, go and sell that thou hast and give to the poor, and thou shalt have treasure in heaven. And come and follow me. But when the young man had heard that saying, he went away sorrowful, for he had great possessions.
Haleluya!
Hallelujah.
Upungufu wake,
He was coming short of.
ameshika yote kweli, kinachomfanya asiingie katika mema ya Mungu,
He has kept all truly. What is denying in the goodness of God,
hapendezi Mungu kwa sheria moja ya kutumikia Mungu.
he doesn't please God by one law of serving God.
Ameshika yote kweli, lakini neno kutaki kitoke mfukoni mwake, hata atumike, hata afae mwingine, hapo Mungu atanisamehe.
He has kept all truly, but the word his own to come from his pocket and serve and benefit someone else, he could not do to that point.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini angekuja huku ndani amekubali, mimi sijafikia kupona pale, sijafikia kuokoka pale,
But he would have come in him accepting that I have not attained this healing, I have not been saved here,
nina dhambi,
I have sin with me.
naenda niongozwe, nipate ufahamu ni mahali gani sipendezi Mungu.
I'm going to be led. I get the know how, where don't I please God?
Lakini yeye anakuja huku amejihesabia haki,
But he's coming justifying himself already.
anashangaa kwa nini nisione mema hapa,
He is surprised, why shouldn't I see good things here?
kwa nini nisione uzima hapa?
Why shouldn't I be healed here?
Na kama ni kutubu dhambi nimetubu, kama ni kupenda watu napenda.
Be repenting, I've repented my sins. Be loving people, I've loved people.
Kivipi?
How is it then?
Roho ya kujiona umefika,
A spirit feeling you've attained.
basi utachelewa mema mengi.
So you'll be led to so many good things.
Haleluya!
Hallelujah.
Upungufu wowote ule ujapouona maishani mwako, ili Mungu afanye kazi na wewe, ujaliwe kuwa mnyenyekevu na mpole,
Any kind of shortage, whenever you see in your life, for God to work with you, being able to be humble and low.
uende mbele za Mungu na kukubali mimi ni mwenye dhambi.
Go before God, accepting for me, I'm a sinner.
Yesu Kristo unisamehe, uniokoe kwa rehema zako.
Jesus Christ, forgive me and save me by your mercies.
Maana ni kwa rehema, ni kwa rehema, si kwa haki za mtu.
Because it is by the grace. By the grace, not through your rights, lest one is haughty.
Mtu asije akajivuna. Twaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, kwa yeye aliyeacha enzi kuja chini ya jua, si kwa haki ya mtu.
We are saved by the grace, in a way of faith, through him who forsook the throne and came under the sun, not through anybody's right.
Haleluya!
Hallelujah.
Twaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, si kwa matendo ya mtu.
We are saved by the grace in a way of faith in Christ Jesus, not through your deeds.
Tutubu dhambi tusamehewe, lakini tunaokolewa kwa sababu yeye Mwokozi ndiye alikuja tuokoe.
You repent sin to be forgiven, but we are saved because him, the Savior, came down.
Kizuizi kingine cha mema ni
This is another hindrance to good things.
kwa nini mimi nisione mema pale?
Why shouldn't I see good things around me?
Ndiyo watoa zaka kweli vizuri, lakini pengine kule nyumbani kwako kule neno heshimu mke halimo ndani mwako.
Fine, you are giving tithe very well, but maybe in your home, honoring your wife, you can't do that.
Una utumishi mzuri kweli, hata watoa zaka kweli vizuri, lakini una mahali unamuudhi Yesu.
You are serving very well. You are giving tithe very well. But there's an area offending Jesus.
Kama Paulo ana bidii kweli, lakini akawa na mahali anaudhi Yesu,
Like Paul, he was diligent truly, but he had an area offending Jesus.
akawa anashangaa.
He was surprised.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu akamwambia unaniudhi.
Jesus told him, you're offending me.
Hata kama kweli una bidii ya watu waokoke, si njia si hii ya kuwapiga na kuwatwanga.
Even if you are diligent for people to be saved, what should I do then?
Sasa nifanyeje? Haya, ingia huko mjini, utapata mtu atakwambia la kufanya.
Go to the village, one will tell you something else to do.
Mwenyewe anajiona yuko sawa kabisa.
He felt very much okay.
Ndio roho inazuia mema mengi kwa watu wengi.
That's the spirit hindering so many people to good things.
Hata watu wanasema, ndugu wewe, njia hii sivyo.
People say, for you, brother,
Unasema mimi hayo siyajui.
this way is not right to say you don't know that matter.
Semeni ninyi.
You speak upon yourself.
Dada, walaumika kwa hili na hili na hili, hakuna hiyo.
Sister, you are blamed because of this and this. There's nothing like that to me.
Wewe dunia hii mwenye haki.
Are you righteous in this world?
Haleluya.
Hallelujah.
Basi Mungu hatafanya kazi na washika yote.
So God won't work with you. You are keeping all you mean.
Tangu wokovu wako washika yote.
From your salvation, you are keeping all.
Usijue unakutohesabu mwingine bora hapa, unakutoheshimu wa nyumbani mwako, umutu wa wivu, huna amani na watu, wajivunia kwamba huendi uzinifuni na ulevini hujaonekana.
Not knowing, you don't esteem one better here. You don't honor your partner. You're one of envy. You don't have peace with people. You are proud of. You don't go to adultery. You've not been seen taking liquor. Okay.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijue ya kwamba hata kutofurahia baraka za mwingine ni dhambi,
Not knowing that. Not being happy when one is succeeding is sin.
itakufanya usiingie katika mema ya Mungu na usione uzima kamili pale.
It will make you not get into the goodness of God and not to see the wellness in you.
Lakini ili hata rehema za Mungu zifanye kazi inategemea waombaje.
But for the mercy of God to work, it depends on how you pray.
Waomba huku ukishangaa, ukijichukulia wewe si kama wengine.
Do you pray being surprised? Feeling you are very special?
Natoa zaka nafunga mara mbili kwa juma, kama yule alienda akaomba pale.
I fast twice a week, like one who prayed.
Mimi si kama watu wengine wale wanyang'anyi, wauaji, wazinzi.
I'm not like other people, robbers, extortioners.
Natoa zaka,
I give tithe.
funga mara mbili kwa juma.
I fast twice a week.
Lakini mmoja naye kufunga anafunga, kutoa zaka anatoa, kupenda watu anapenda, hajaonekana kwa mikahawa ya zinaa, lakini hajiviki haki wala hakuthubutu kupanda jukwani.
But once who are used to fast, giving tithe very well, loving people very well, he has not been seen in the restaurants, but never justified himself. Neither did he go up to the pulpit.
Akasema, hey, Mungu uniwie radhi, mimi ni mwenye dhambi.
He said, God, be merciful unto me, I'm a sinner.
Hashikamani na kutoa kwake.
He doesn't cleave to his giving.
Najua mimi ni mwenye dhambi, maradhi sijafikia amani pale.
He knew I'm a sinner. So long as I've not attained peace in this area. The Bible says,
Tunasema alitoka pale hekaluni amehesabiwa haki
he left there being justified
kuliko yule Farisayo.
more than the Pharisee.
So hiyo ni sababu nyingine ya unaweza kuwa humu wokovuni na ushangae uone Mungu kuna mahali hafanyi kazi na tuokolewa kwa rehema na umuombaji mzuri, lakini unajivika haki, kiburi.
So that is another cause. You may be in salvation here and be surprised. You see God is not working in one area. And you are saved by the grace. And you're a good prayerful person. But you justify yourself. Pride.
Haleluya, kiburi.
Hallelujah. Pride.
Nakumbuka sana neno hili baba missionary alifundisha siku moja
I remember very well our founder father taught this word during that era.
enzi hizo. Haleluya kabisa.
Hallelujah. Very true.
Kwa hivyo,
So,
kwa nini Roho anatutafuta, anatutafuta, anatutafuta?
why is the Spirit seeking for us through all this?
Lengo kila mmoja afikie amani aliyoitiwa na Bwana Mungu wetu.
At least everybody to attain the peace that was called for by our Lord Jesus Christ.
Chukua lilo lako.
Take what belongs to you.
Ni Roho anatutafuta hili na pale na pale.
These are spirits seeking for you in this area, in this area.
Lengo useme kule moyoni, asante Bwana.
At least you say in your heart, thank you.
Neno la Mungu haliji kuhukumu mtu.
The word of God doesn't come to condemn anybody.
Ulisikia neno la Mungu alafu unasikia kusikitika, unasikia kukata tamaa, unajiita mimi ni wa mashaka.
Don't hear the word of God and feel dismayed. You feel broken. You call yourself full of problems.
Laja kuokoa, unafurahi, asante Bwana Mungu kwa kunipa kuifahamu kweli.
It comes to save. Say, thank you, Lord, for giving me to know the truth.
Ni mimi naishi wokovuni na huku na hesabu shida zangu ni za ukooni, kumbe nina dhambi na shiriki hapa.
So I live in salvation. At a time, I count my problems to be generational. Yet there's a sin.
Hey, Yesu asante kwa kunipa kuifahamu kweli.
Jesus, thank you for giving me to know the truth.
Unamshukuru Bwana.
You thank the Lord.
Neno la Mungu laja kutubariki, si kutuhukumu.
The word of God comes to bless, not to condemn.
Laja kutuokoa. Unafurahi, unamwambia Bwana Yesu asante.
It comes to save. Tell the Lord, Jesus, thank you.
Utatoka hekaluni unasikia kubarikiwa na kuokolewa.
You'll get from the temple, feel blessed and saved.
Aliji kuhukumu.
It doesn't come to condemn.
Mwingine likineno analia machozi, hii, mimi ni wa mashaka tena, wa mashaka tena.
One is crying and crying, I'm full of problems.
Baada ya Yesu kuja tena wakiri mashaka tena.
After Jesus coming, you're confessing problems.
Limenenwa ufurahi, asante Bwana Yesu kwa kunipa kuifahamu kweli.
It has been spoken, be happy. Thank you, Jesus, for giving me the truth.
Nimeifahamu kweli, nimeifahamu kizuizi cha mema yangu ni hiki.
I've known the truth here. I've known the hindrance to my good here.
Kumbe mimi yule mwenye chuki.
I'm one with hatred.
Haleluya!
Hallelujah.
Unafurahi, unaamini, unamwambia Bwana niokoe.
You be happy and believe deeper and tell the Lord, save me.
Sante.
Thank you.
Mwingine kizuizi chake ni hicho tu.
One, that is his hindrance.
Neno la Mungu linaponenwa ni kama amehukumiwa sasa.
When the word of God is spoken, he feels condemned.
Hana furaha kwamba limekuja kumuokoa.
He is not happy the word has come to save him.
Hiyo nayo ndio dhambi yake hii.
That is his sin too.
Atalia hata akose kuli.
He'll cry and fail to eat.
Hii.
Okay.
Alia tena.
Are you crying more than this?
Mwokozi amekuja, wewe unalia.
The Savior has come, you are still crying.
Naye anasema amani iwe kwenu.
And he says, peace be unto you.
Unafurahi si kulia sasa.
Be happy, don't cry anymore.
Laja kuokoa si kuhukumu.
It comes to save, not to condemn.
Unamwambia Bwana asante kwa neno lako, uniokoe Bwana, maana umenena ili uniokoe, nami nimekubali Bwana.
You tell the Lord, thank you. By your word, save me. Because you've spoken to save me. And I've accepted, Lord.
Ni mimi yule mtu mwenye kujihesabia haki, ni mimi yule ashirikie dhambi za ukooni.
I am that person, just like myself. I'm that person partaking in the family sins.
Unafurahi na kumbe ninaishi katika chuki na uadui na jirani yule.
You be happy. So I'm living in hatred. You have an enemy.
Asante kwa baraka hizo, asante kunifungua.
Thank you for those blessings. Thank you for delivering me.
Alafu unaondoka pale unatenda iliyo haki, wema unakuja kwako.
Then you live there, doing what's right for you. The goodness will come out.
Yesu anadhihirika kwako, anaonekana maishani mwako.
Jesus will manifest himself and he'll be seen in your life.
Hakuja kuhukumu, alikuja kuokoa.
He never came to condemn, but to save the world.
Haleluya!
Hallelujah.
Alikuja kuokoa, hakuja kuhukumu.
He came to save, not to condemn.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi,
So before you go for prayers,
ndugu zetu wameleta barua zao hapa,
our brethren have brought their prayer request here.
na zingine ziko pale.
Some are there in the box.
Yote haya ni matatizo.
All these are complications.
Tuwaombeeni Bwana awatimizie haja za mioyo yao, na tena waponye haja za mioyo yao.
We pray for them, the Lord to fulfill their heart desires and heal their heart desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna ndugu amepiga simu huko Ukambani, anasema
There's a brother who was called from Kambani area.
miti inakauka, miti tu michungwa nini inakauka yenyewe tu.
The trees are drying up. Oranges, the trees are drying up.
Tumepanda, tunangoja mvua,
We've planted. We are waiting for the rain.
mvua itafika huko. Na tumwambieni Bwana,
The rain will reach that area. We tell the Lord
Bwana awafikishie mvua kila mahali, mvua ya vuli ifike kila mahali.
to reach them the rain wherever they are. The rain for the season to reach everywhere.
Saa hii watu alimaya analima vuli, mwenye yeye ametosheka, anangoja mwakani.
Right now, one tilling is still tilling. One who is satisfied, it's okay.
Haya, lakini inanyesha ya chakula.
But it's raining for food.
Mungu alisikia maombi, atuokoe na mvua ya kuharibu.
God heard the prayers to save us from destructive rains.
Tulipomwambia Mungu tusamehe, maana wewe ulisema hutaharibu tena dunia na gharika.
When we told God to forgive us, because you say, you no longer destroy the world by the floods.
Tusamehe yale ambayo tumeyarudia ya kufanya gharika irudi.
Forgive us whatever that. We repeated to bring the floods.
Lakini wewe ulisema
But you say,
utasimama kulitimiza, utalitazama neno lako ulitimize.
you'll behold and fulfill your word.
Bwana akasema na ni kweli.
The Lord said it's very true here.
Akatuokoa na nini?
He saved us.
Maana anasema katika Biblia, ukiomba lolote sawa sawa na mapenzi ya Mungu atafanya.
Because it says in the Bible, when you pray anything according to the will of God, he'll do that.
Hata wakati waomba jambo, waomba ukifanya reference kwa neno la Mungu.
At a time you are praying for anything, you pray referring to the word of God.
Bwana alisemaje? Kwa hilo uliomba Bwana alisemaje?
What did the Lord say in what you pray for?
Wewe ulisema ulipigwa, kwa kupigwa kwako tupone.
You said you are striped. Through your stress you may be healed.
Na ulisema tukiri wewe kwamba ni Bwana na kuamini moyoni kwamba ulifufuka,
And you said, when we confess you are the Lord and believe in our hearts that you rose from death,
tutapata haki zetu.
we shall get our rights.
Nami nimeamini, dada huyo ameamini, ndugu huyo ameamini, nawe ameamini kweli.
And I've believed here. These sisters believe. These brothers believe. And truly has believed from them.
Kule moyoni hana nia mbili, hana shaka, amefika mwisho.
He is not double-minded in the heart. He's not doubting. He has got to the end.
Ndio unaona yanatimizika pale na pale na pale.
That's you see the works being done around.
Unapoomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu,
Whenever you pray according to the will of God, you pray
unaomba huku ukifanya reference kwa neno la Mungu lasemaje hapa.
referring to what the word of God says.
Maana hii ndio katiba yetu hii.
This is our constitution here.
Yesu mwenyewe alimshinda shetani kwa neno la Mungu.
Jesus overcame the devil by the word.
Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate ila kwa neno la Mungu.
It's written, one won't live by the bread, by the word of God.
Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
It's written, don't try your God.
Imeandikwa, msujudie Bwana Mungu peke yake chini ya jua.
It's written, worship only the Lord thy God only.
Wewe unapoomba na una refer neno gani kwa Mungu?
Whenever you pray, which word do you refer your prayers to?
Ili shetani ajue huyu
For the devil to know for you,
anaelewa haki zake alizoandikiwa na Mungu.
you understand your rights in the Constitution.
Haleluya!
Hallelujah.
Pepo naye hatoki mpaka akuone unaelewa haki zako ni zipi katika hapa.
The devil never leaves it until he understands you understand your rights.
Hata ukienda kotini wanasema kap
When you go to court, he says to come,
fulani na kifungu fulani kinasema ABC.
this article and this article says so and so.
Wewe kapu yako unayo udai nayo ni ipi hapo?
Which cup do you have in the Bible?
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka ukoti unamhukumu shetani kwa lipi hapa kwa Biblia?
It's until you quote. You condemn the devil by which word in the Bible?
Atatoroka tu, maana anajua huyu mtu anaifahamu haki yake.
He'll flee away. Because he knows you know your rights.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Truly.
Ndio mimi kama naomba namwambia Bwana,
That's why when I pray, I tell the Lord,
uliyefufua Lazaro ameoza siku ya nne,
for you raised Lazarus decayed fourth day.
na ulisema tukiamini tutafanya hata makubwa kuliko hayo uliyoyafanya wewe.
And you said when we believe, we'll do the great more than you did.
Na anasema ni kweli, ndivyo nilivyosema mimi.
Then he says, it's very true. I said so.
Anasema yeyote aniaminie mimi, ishara nizifanyazo atafanya hata kubwa kuliko hizo.
He says, whoso believeth in me, the signs I do, he'll do more than this.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa ikiwa wewe ulifufua Lazaro ameoza siku ya nne, na huyu hata bado damu zatembea, si ni zaidi?
So if you raise Lazarus fourth day, and for this one the blood is still flowing, it's more than Lazarus.
Na ulisema tukiomba lolote kwa jina lako utalifanya.
And you said, when we pray anything in your name, you'll do that.
Haya, kwa jina lako kuoza kuondoke hapa.
Now, in your name, the rotting to go away from this body.
Mtu wa nne anakuja Yesu.
The fourth person will come, Jesus.
Haya, haleluya!
Hallelujah.
Usiombe tu maana wewe una nguvu nyingi za kuokoka, maana wewe umejaa Roho.
Don't pray because you have the power of salvation, because you are full of the Holy Ghost.
Shetani hutamshinda bila neno la Mungu.
You won't overcome the devil without the word of God here.
Akuone unajua haki ya Mungu ni ipi.
To see you knowing the right of God here.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo tumuombeni Mungu wetu,
So we pray to our God,
ndugu hao nao wapate mvua za vuli, awasamehe kile kimefanya
those brethren too, they get the rain for the season. Let God forgive them whatever is making.
hata mimea inakauka.
The crops are drying up.
Haleluya!
Hallelujah.
Awarehemu kwa rehema sasa.
And have mercy upon them by the mercy.
Tena Bwana Mungu wetu
Again, the Lord our God,
aokoe ndugu zetu kule wako vitani Palestini, Israeli.
to save our brethren. They are in battles right now. Palestine, Israel.
Bwana apatanishe wakuu wale,
The Lord to reconcile the leaders
awapatanishe.
and mediate them.
Ni wanadamu waliumbwa na Mungu, sote tu ndugu chini ya jua.
They are human created by God. We are all brotherhood under the sun.
Bwana awapatanishe pale mahali wamekosania.
The Lord to mediate them. Anywhere they disagreed,
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo awape kupatana.
God of Abraham, Isaac, and Jacob, to give them to reconcile.
Dunia tulipewa kukaa hapa
We are given to abide in this world
kwa amani.
in peace.
Bwana awapatanishe roho zile zinazoumia na kuugua, Bwana aziponye.
The Lord to reconcile them. The suffering souls, the Lord to heal.
Awape amani ndugu zetu wale wote waliumbwa na Mungu, sisi sote.
Give them peace, our siblings right there. All of us were created by God.
Vita vile Mungu akavisitishe,
Those battles, God, to stop,
wakae kwa amani.
they abide in peace.
Haleluya! Wao wakiumia, sisi nasi tunaumia.
Hallelujah. When they are suffering, we are also suffering this side.
Kuteseka kwao ni kuteseka kwetu,
Their affliction is our affliction on this side.
kudhikika kwao ni kudhikika kwetu,
Their tribulation is our tribulation too.
na amani yao ni amani yetu.
And their peace is our peace too.
Bwana awape amani, awapatanishe, awaokoe.
The Lord to give them peace and reconcile them and save them.
Tena Mungu wetu atuokoe na kila lisilofaa, kila lisilo la kufaa, Bwana atuokoe nalo.
Again, our God here, to save us from all not worthy, the Lord to save us from.
Tena Mungu wetu afanikishe tuna kusanyiko tunaloliendea, afanikishe, afanikishe, afanikishe watu wake, maana kufanikiwa kwa watu wake ndio kufanikiwa kwa kanisa lake.
Again, our God to prosper the gathering we are heading to. Let him prosper and prosper. Let him prosper his people, because his people prosperity, that is the prosperity of the church too.
Kila mahali ndugu dada anatia mkono, ni kwa shambani, ni kwa kufuga.
Anywhere brethren will put their hands, in the farms, be it in keeping livestock.
Kuna mjukuu mmoja hapa wa mwanzilishi ana kipaji kikubwa sana, tumuombee.
There's one grandchild here of the founder, we pray for him.
Anaweza kuwa na biashara kubwa.
He can have a mega business.
Sara Kayadi
Sarah Kayadi.
ana ujuzi wa kupika keki ambazo hata anaweza kufungua duka na hata awe wholesaler, watu wanachukua na kuuza keki za harusi,
She has the knowledge to prepare the cake that she can be serving as a wholesaler.
Cakes for the weddings,
na kuna keki ndogo ndogo zile zinawekwa kwa karatasi zile.
and some small packed in packages.
Ameleta mara kadha kule, nasema zinapikwa na hasara.
She brought a number of times in, prepared by Sarah.
Kumbe ana ujuzi mkubwa namna hii,
So she has the knowledge more than that.
anaweza kusomesha watoto hata waende vyuoni.
She can school the children and go to campus.
Tumuombeeni Mungu amfanikishe.
We pray for her, God to prosper her.
Haleluya!
Hallelujah.
Elimu kubwa anayo, keki nzuri,
Such a knowledge, a very good cake.
hata anaweza kufungua duka Mariakani ya keki
She can open a shop in Mariakani here.
ambao ukinywa na chai hata unapendeza, na zile zinauzwa huko madukani huko.
That when you take with tea, and all are sold in the marketplaces.
Watoto wetu wana ujuzi mwingi wa humu humu.
Our children have a lot of knowledge right here.
Haleluya!
Hallelujah. Okay.
Haya, tumuombeeni Mungu amfanikishe mtaji huo.
Okay, then we pray for her. God to prosper the capital.
Haleluya!
Hallelujah.
Awe wholesaler wa makeki huo.
Let her serve as a wholesaler, a cake wholesaler.
Kama una harusi yako, weka oda kwa Sarah Kayadi,
If you have your wedding, you can keep your order in Sarah's place.
atakuundia. Na wacha hizo za harusi tu, hizi hizi keki za kila aina.
Not only the wedding cakes only, some other, all kind of cakes.
Si anaweza kuwa na duka kubwa hapo.
She can have a big shop right here.
Tumuombeeni huyo mwana.
We pray for her.
Haleluya!
Hallelujah.
Hawakusomeshwa bure tena wasumbuke humu humu,
They were not schooled in vain again, suffer in the village.
na ujuzi mkubwa anao,
With such a great knowledge they have.
na itakuwa hivyo kwa jina la Yesu.
And it will be so in the name of Jesus.
Tupige magoti tuombeni hayo tena.
Now we kneel down and pray for all that.
Bwana atuokoe na kila silofaa.
The Lord to save us from all not worthy.
Amen. Nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Na tunapoomba popote pale,
And whenever we pray anywhere,
kama hukukumbuka dada yetu Esther Mjeni ana vita,
if you didn't remember our sister Esther Mujeni,
tunaojua tumemwombea,
we know we prayed for her.
na hata mkienda manyumbani
When you go back to your homes, we pray for her.
tumuombeeni Esther Mjeni huyo.
Esther Mujeni.
Yeye ana kipaji cha kutumika tu.
She has a gift to serve around.
Kila mmoja aliokolewa ni kiungo.
Everybody was saved to be a vessel.
Kuna hili yuko huko, kuna kule.
Whether there's this, and that was her salvation.
Na huo ndio wokovu wake huo. Piga magoti tumemwombea.
We've knelt down and prayed for her.
Lakini wewe usiyejua, tumuombeeni Mungu amuokoe na udhaifu alio nao,
For you who doesn't know, pray for her. God to save her from the weakness she had
amregeshee uzima kamili.
and restore back complete life unto her.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One sister to close our prayer.
Tukiamini ya kwamba yote tuliyoomba Bwana Yesu ametimiza.
Believing all we prayed, the Lord Jesus has fulfilled.
Jina la Yesu. Amen. Dada mmoja atufungie ibada.
Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa kazi, Mungu wa kuokoa Bwana. Asante kwa neema yako Bwana. Sisi kuwa hapa Bwana ni neema yako tu, hatungestahili lolote Bwana, lakini ni neema yako Bwana. Asante Bwana, uinuliwe, utukuzwe Mungu wa mwanzilishi. Unastahili sifa Bwana, hakuna kama wewe Bwana. Tangu jana tunakushukuru mtumishi wako Bwana, umemtuma neno la wanafunzi. Hivyo Bwana asante, maana umetujalia Bwana tukufundishe upya Bwana, kawe wanafunzi Bwana, tukaweze kufaulu Bwana. Mengi mazito Bwana yanatulemea ni kwa sababu si wanafunzi. Wanafunzi ndio walipata uwezo wa kuweza kushinda, wanafunzi ndio walipata uwezo wa kila jambo Baba. Asante kwa roho ya wanafunzi tangu jana. Asante kwa ajili ya mtumishi wako, mzidishie Bwana, umtie nguvu, umuokoe na kila neno ubaya Bwana. Nyumba ya mwanzilishi Bwana, endelea kutuliza mioyo yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na sisi kanisa utusaidie Bwana vile ulivyomsaidia mtumishi wako missionary Bwana kuweka mji huu hapa. Bwana saidia kusikiza Bwana, kuelewa na neno lako, utusaidie Bwana kumsikiza mtumishi wako kwa wanafunzi Bwana, ili jina lako likaendelee kutukuzwa Bwana. Asante, unaweza, hakuna kama wewe Bwana. Hata yule dada Esther ambaye ametajwa na mtumishi wako Bwana, endelea kumgusa na kumvuvia kwa ajili ya utukufu wa jina lako Bwana. Ni asante maana mtumishi wako unamsikia Bwana. Alisema kwamba Bwana hivyo visu wale wanaopata uzazi Bwana vikome. Tunaona mkono wako Baba umeanza kazi njema. Asante kwa uzazi wa Israeli Bwana, katika mtumishi wako Emmanuel Kia Mzungu mwenda zake Baba, umefanya kazi kubwa katika Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Asante, unamsikia mtumishi wako Bwana. Tunashukuru maana uko pamoja nasi ulipokuwa na missionary na mama mwanzilishi Bwana, tuko na wewe ndani ya mtumishi wako Ismael Mwadzombo Rimba Baba. Asante kwa uzazi wa Israeli, jina lako liinuliwe, unatudhihirishia kwamba uko kati yetu Baba. Asante kwa uwezo wako, tufumue kwa amani Baba, na ukiendelea Bwana kutusaidia kuwa wanafunzi Baba. Asante, unaweza. Asante kwa hiyo amani, asante kutufumua kwa amani, na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Hallelujah Bwana.
Amen.
Asante Yesu.
Mungu wetu atubariki sana sote.
Amen.